Basi sawa, tumejaribu kufanya manifestation ya spirituality, si ndio? Imeshindikana. Hebu tuende kwenye scientific way, eh? Scientific way inasema vipi? Una kitu ambacho akili yako inakisikia, kinajirudia ndio kinachoenda kumanifest. Unachoamini wewe kuwa kweli ndio kinachoenda kumanifest. Kwa ukiamini kwamba mimi nikifanya visualization kinatokea, kinatokea. Ukianza kurudia kwamba mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi nina pesa nyingi sana, watu wananipenda sana, watu wananiamini sana, biashara yangu ina wateja wengi sana, ndio kinachoenda kutokea. Law of assumption inasema kwamba unavutia kwako kile unachoamini wewe kuwa kweli. Unachoamini wewe kuwa kweli, imani huja kwa kusikia. Unavutia kwako unachoamini kuwa kweli, imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo jisikilize, jirudie rudie, sikiliza hicho hicho. Kama niko kuandika, andika kitu hicho hicho, andika kitu hicho hicho, andika kitu hicho hicho, unavyopandikiza mbegu kwenye subconscious mind yako. Akili imegawanyika katika two, conscious na subconscious. Conscious ndio ya kufikiria, kusoma na kuandika la. Alafu kuna subconscious ambayo ndio inahusiana na program nzima ya mwili, kupeleka damu kwenye moyo, kupump damu. Subconscious mind yako hailali, haipumziki. Subconscious mind yako. Subconscious mind yako inanyonya kila kitu kinachosikia. Kwa unavyojiambia mimi sina hela sana. Unavyojiambia kwa nini mimi manifestation hazifanyi kazi sana kwangu? Si umesema? Si umesema? Haziwezi kufanya kazi. Ndio kitu ambacho akili yako inakisikia hivyo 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 hivyo. Nikamwambia download application inaitwa Parrot ukiwa unalala. Jirekodi ukiwa unasema mimi na wateja wengi sana, mimi na utajiri sana, kila kitu ninachokitaka kitokee. Kirudie rudie, weka simu pembeni, alafu lala. Subconscious mind hailali, itanyonya tu. Itafanyaje? Itanyonya tu. Fanya hivyo kila siku. Tenga kwa siku, tenga dakika zako 10, rudia hicho kitu unachotaka kitokee. Wewe kirudie rudie tu. Mimi na wateja wengi sana, watu wananiamini sana, watu wananipenda sana, watu hivi na hivi. Una huzuni, una furaha, unacheka, unaamini, hauamini, itatokea. Tuweke mambo ya spirituality pembeni. Tumejaribu ya spirituality vimeshindikana. Tuende kwenye science. Itatokea. Hii iko scientifically proven. Mimi ni shahidi. Nilisema sasa naenda kumanifest kitu ambacho siamini kabisa. Mimi na YouTube channel na post kila siku YouTube. Sijawahi kupost TikTok kwa sababu nilikuwa naamini siwezi kuangalia TikTok, siwezi kwenda viral TikTok. Nikaanza kujirudia rudia, video zangu zinaenda viral. Video zangu zinaenda viral. Nikaanza kupost TikTok. Na narudia rudia. Video zangu zinaenda si hapo niniangalia. Wewe ulikuwa unanijua, si unaona leo, lakini mimi nilikuwepo. Nilikuwa nafanya manifestation YouTube. Lakini nilikuwepo. Nimerudia hicho hicho na kimetokea. Kimetokea. Kwa haijalishi unaamini au haamini, it is going to happen. Nanisikia? It is going to happen.